Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye alitujalia baada ya kumaliza tafsiri yetu ya Qur'ani katika Suratu Ad-Dukhan ambayo tulikuwa tunazungumzia aya zile za mwisho katika Suratu Ad-Dukhan. Allah anatuonesha adhabu zake. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na tusife hadi ya kuwa sisi ni Waislamu. Kabla hatujatawanyika katika darasa letu la leo, tulikuwa tunaomba ujumbe huu wafikie Waislamu. Waislamu, ujumbe huu ni ujumbe muhimu sana, ujumbe ambao unatoa hata kinywa dhalili cha ndugu yenu ambaye wengi mnamfahamu, lakini ni ujumbe mzito sana, na kila siku huwa ninauzungumza kuambia kwamba rasilimali yetu sisi ni Uislamu, na lazima watu tuulinde Uislamu kwa sababu tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusikana na huu Uislamu. Kabla haujaulizwa familia yako, haujaulizwa mali zako, utaulizwa dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hakuna neema kubwa kama neema ya Uislamu, na lazima Uislamu wetu huu tuulinde katika hali na mali, vyovyote vile ulivyo, lazima Uislamu wako huulinde na uthamini na uhifadhi, kwa sababu kuna watu wametaraji wao Waislamu lakini hawakupewa zawadi, hawakupewa hadia ya kwa Waislamu. Lakini sisi alhamdulillah tunaopata Uislamu pasina kupoteza kitu chochote kile. Nasaha yangu kwa Waislamu wote duniani popote pale watakapojaliwa kupata klipu yetu hii ya Harakati, chaneli yetu hiyo, katika siku ya kesho na kuendeleza hadi tufike kwenye kalenda mpya yao, uulinde Uislamu wako, kwa sababu katika hizi siku zinazobaki, siku 10 ama siku 6, kuna ukafiri ndani yake umepamba, umetengenezwa kwa kufurisha Uislamu, kwa sababu makafiri, Mayahudi na Manasara wanaelewa kwamba Muislamu akifanya hivi anakufuru. Ndio maana katika wanavyuoni wengi katika Ahlus Sunna wal Jamaa, kama vile Sheikh wetu Al-Imam Al-Mujaddid Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake Nawaqidul Islam ameweka kipengele ambacho kama sikusahau kipengele cha 3 kuhusikana na mtu akisapoti dini nyingine, akisapoti madhehebu yao, madhehebu ya makafiri, na wala mtu hakuwakufurisha, basi huyo anakuwa amekufuru moja kwa moja. Na ndugu yangu Muislam, tahadhari sana, hasa hii ya kupeana pongezi za Christmas ndio ni ukafiri. Kushirikiana na hawa watu ni ukafiri, kama jinsi alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, atakayejifananisha, man tashabbaha biqaum fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu na kundi, basi na yeye anakuwa miongoni mwao. Sasa tuwe tahadhari sana. Tunayaona haya hata katika hizi nchi za maendeleo zinazoitwa ni nchi za maendeleo, lakini huwa mimi nakataa, nasema si nchi za maendeleo, ni nchi za uharibifu. Nafikiaga siku wanaitwa Boxing Day, ile tarehe 26 utaweza kumwona Muislamu na yeye anatoa ile Boxing Day. Hadha kufrun, huyu ni ukafiri ndugu yangu, na ukifanya hivyo basi unakutoa kwenye Uislamu, kwa sababu sisi tuna imani yetu ambayo Bila shaka imetanda na tunaamini Qur'ani pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndio imani yetu na ndio tauhidi ambayo ni tauhidi miongoni mwa tauhidi. Sasa wewe ambaye utakaye kuja kusema Merry Christmas, maana unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kusema tu hili neno ardhi zinatetemeka kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anda'u arrahmanu walada. Watu wamedai, wamesingizia kwamba Allah ana mtoto. Ukisema tu hili neno, takadu samawati yatafattarna minhum wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Kusema tu hilo neno, ardhi zinatetemeka, zinakaribia kupasuka kwa kusema tu hilo andahu arrahmanu walada. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao mtakayopata klipe hii, tuwe tahadhari sana, Allah tuepushe. Kama hatuna sehemu ya kwenda, fanya shughuli hata kwako ilionekane kama tumefanya shughuli, kama jinsi alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuonekanika tu mtu uwe tofauti na hao makafiri. Siku zao ambazo ni siku za kumkufurisha Allah, sisi tuwe tunafanya kazi yetu, lakini tukutana kuna baadhi ya kazi nyingi zinafungwa, na ukiambia kwa nini unafunga, mtu analeta sababu ambayo ghair maaqul, haingii katika akili. Lazima tuwe tofauti na makafiri. Ndugu zangu, huu ndio usia wangu, napenda tuniusie. Tuwe mbali sana na shubuhati hizi na mitazamo na mbinu za makafiri zije sisi Waislamu. Allah tuhifadhi na tupe thabati katika dini yetu na tukinge na maadui wa Waislamu na Uislamu wetu huu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane insha Allah mwezi wa kwanza katika durusu zetu za hapa na pale. Ni hayo tu.